Karibu sana sana katika sehemu ya 40 ya simulizi yetu Kosa la Nani. Mtunzi akiwa ni Hamisi Mpembe JR na msimuliaji wako ni Ken DirectorOen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 39 tuliishia, tatizo hilo lilisababishwa na figo ya upande wa kulia nayo ianze kupata matatizo. Kulikuwa na ulazima wa kuitoa figo hiyo, ikiwezekana iwekwe figo nyingine, kwani iliyobaki haitaweza kufanya kazi ipasavyo. Ikumbukwe nayo imeanza kupata matatizo. Upo tayari kumsaidia mkeo? Aliuliza dokta huyo huku akihitaji jibu kutoka kwa Majuto. Tunaendelea. Mwanangu jamani, Bahati mwanangu. Da. Ndio hivyo bana, wakati mwingine furaha huzaa machozi. Wema alikuwa analia huku kamasi zikimtoka, vivyo hivyo kwa Sikujua. Wakati akiendelea kulia, mara muuguzi akaingia akawapa taarifa ya kuwa muda wao umemalizika, hivyo wamwache mgonjwa apumzike, wao waondoke zao, ikiwezekana waje siku inayofuata kumtazama mgonjwa wao. Kundi zima likatoka nje, wakafika eneo la kupumzika. Kabla hawajashauriana wafanye nini, wakajua na kumbukumbu juu ya Mazoea. Mpigie simu. Faraja akachukua jukumu hilo, akaitoa simu yake na kuitafuta namba ya dada yake. Hata alivyoipata akaruka hewani. Upande wa pili alionekana Majuto akitoka kwenye ofisi ya dokta, alionekana kuchoka mwili mzima. Haikujulikana katoa jibu gani, kama alikubali au amekataa, sisi hatujui. Hiyo ilikuwa ni siri baina ya yeye na dokta, akiongezeka mwingine labda ni muumba wa mbingu. Mtu huyo mkononi alikamatia simu mbili, moja ni yake lakini nyingine ya Mazoea. Ghafla simu ya Mazoea ikawa inaita. Hakutaka kukawia, aliipokea kisha akaipeleka kunako sikio lake la kushoto. Halo, upo wapi dada? Si tuko hapa pa kupumzikia tunakusubiri. Upande wa pili uliongea hivyo. Majuto kusikia hivyo hakujibu kitu, akakata simu, akaongoza moja kwa moja mpaka mahala alipoelekezwa. Vipi kaka, uko sawa kabisa? Sudi alikuwa ndo mtu wa kwanza kumsemesha, lakini hakujibu kitu. Akili yake haikuwa sawa hata kidogo. Hakutaka kusimama, alihisi kama kujiwa na kipanda uso, akakaa chini. Simu ya Mazoea ikaonwa na kila mmoja, wote waliitambua kasoro Wema. Mwenye simu yuko wapi? Takribani watu watatu wakauliza swali hilo. Majuto hakuwa na sababu ya kuficha, japo hakuutambua uhusiano wa Mazoea na waliopo hapo, lakini kuitambua simu yake kulimaanisha wanamfahamu. Akaeleza yote yaliyomkuta Mazoea. Unasema? Yupo wapi mama yangu? Yupo wapi? Sikujua alihamaki akakishika kichwa chake, tayari vilio vya simanzi vikatawala eneo hilo. Swali la Sikujua halikujibiwa kwa maneno, badala yake Majuto alisimama na kuwapeleka alipo Mazoea. Hakuna aliyebaki wima, wote walikipigia magoti kitanda alicholala Mazoea, wakaanza kumuita huku wakilia. Punde akaingia dokta na kuwasihi waache kelele huku akiwaondoa ndani humo, lakini haikuwa rahisi. Wakaomba wapatiwe walau dakika mbili wawe karibu na ndugu yao. Kwa kuwa sura zao zilianza kuzoeleka, wakapatiwa. Walikaa karibu naye mpaka muda wao ulipomalizika, wakatolewa nje huku wakiwaambia warejee siku inayofuata. Sudi akamvuta Majuto akamuuliza kama anajua chochote kuhusu Bahati. Jibu la sijui ndilo lililotoka kinywani mwa Majuto huku akihitaji kufahamishwa. Japo taarifa haikuwa nzuri, lakini Sudi aliiweka bayana. Taarifa ikawa mwiba kwa Majuto. Alijuta kuzaliwa. Siku moja kwake ilikabiliwa na mikasa kadha wa kadha. Ila usijali, hali yake si mbaya sana. Sudi alitumia uongo ili kumfariji rafiki yake. Kiukweli hali ya Bahati haikuwa ya kuzungumzwa kirahisi namna hiyo. Nataka nimuone. Majuto alihitaji akamuone Bahati wake, lakini jambo hilo Sudi alilizuia. Alikumbuka taarifa ya muuguzi ya kuwa muda wa kumuona mgonjwa huyo umemalizika, yalazimika wamuache apumzike, kesho ni siku nyingine, hivyo watakuwa na nafasi ya kumuona. Sawa. Majuto akakubali. Wakati huo akili yake yote ilikuwa kwa Mazoea. Alianza kupoteza mapenzi dhidi ya Bahati. Aliamini uzima wa Mazoea unaweza kumfanya akutane na mwanaye wa kumzaa mwenyewe, hivyo akawa na tumaini la kuitwa baba kihalali. Kundi zima sasa lilikuwa nje, hapakuwa na matabaka ya kubaguana, wote walikuwa kitu kimoja. Majuto akawaeleza kiundani juu ya ugonjwa wa Mazoea, ugonjwa ambao unachangizwa na mzoroto wa figo. Lakini aliwatoa wasiwasi. Yeye alikuwa tayari kujitolea figo yake kumpatia Mazoea, hivyo aliwasihi wasiwe na hofu, Mazoea atarejea na uzima siku chache zijazo kwa uwezo wa Muumba wa mbingu na ardhi.
Shukrani sana kaka, Mungu akulipe maradufu kwa wema wako wote uliojitolea bila ya malipo. Walimshukuru sana, wema wake haukuwa na mfano, hawakujua kama mwenzao anafanya hivyo kutetea penzi lake. Basi wakapeana mikono ya kuunda umoja, kisha wakasepa zao. Mashaka alirejea kunako mihangaikoni akiwa bin Taban. Kitendo cha kutomkuta mke wake kilimtia mashaka, akajiuliza mara mbili mbili wapi alipoelekea kipenzi chake, lakini hakupata jibu. Akalazimika kuwa mpole kusubiri hatima yake. Alipanga kuivuta subira, na kama jioni ikiingia basi pasi na rejesho la mwili wa mkewe, basi afanye utaratibu wa kumuuliza kwa marafiki zake. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kwa Wema kutoka bila taarifa. Kwa kuwa ndoa yao ilikuwa ya kuaminiana, hakuwa na tabu sana. Aliamini Wema ni wake na ni lazima atarejea kwake. Kweli bana, majira ya jioni pevu alionekana Wema akiwasili kunako viunga vya mahala apakaapo. Siku hiyo ilikuwa tofauti na masiku mengine, haiba yake ilikuwa furahani japo hakujionyesha dhahiri. Za huko utokapo? Njema tu. Sijui wewe, habari za mihangaiko? Ah, nami kwema pia. Vipi nakuona leo kama upo na furaha? Tuambukizane basi, maana furaha si ugonjwa. Wema japo alijitahidi kuificha furaha yake, lakini mumewe aliweza kuiona. Akauliza sababu za furaha hiyo. Mwanetu Bahati kumbe hajafa. Unasema nini wewe? Bahati hajafa. Wema alizidi kukoleza kauli yake iliyoibua mshangao kwa Mashaka, hata ahisi mkewe amejiwa na majini ya Kizaramo. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Ni ndani ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Asante.